Siasa za uhifadhi wa msitu wa Mau zinazidi kupamba moto kila uchao. Sasa waziri wa mazingira Keriako Tobiko amewasuta baadhi ya wanasiasa kutoka jamii ya Wakalenjin ambao wanapinga awamu ya pili ya kuwafurusha wanaoishi katika msitu wa Mau.
Hakuna kurudi nyuma, ndiyo kauli ya waziri wa mazingira Keriako Tobiko siku moja tu baada ya baadhi ya wanasiasa kutoka bonde la Ufa kukashifu mipango ya serikali ya kuwafurusha wakazi kutoka msitu wa Mau. Keriako Tobiko akiwashutumu viongozi hao ambao wamedai kuwa baadhi yao ndio wamiliki wa vipande vya ardhi katika msitu huo.
These are not ordinary human beings. They are not the fellas you hear, oh, they have nowhere to go. These are miserable. No. These are the who is who. Fellas who already have properties elsewhere in this country and maybe, very likely, outside this country.
Tobiko akidokeza kuwa kati ya watu 7,000 wanaosemekana kuvamia msitu wa Mau, 700 pekee wanadai kuwa na hati miliki.
4,400 have documents they call sale agreements and letters of allotment. I mean, sale agreement and letters of allotment. How can you have a letter of allotment in respect of a declared water tower? 2,500 have no documents at all.
Na akionekana mwenye kupandwa na mori, Tobiko amewasuta hadharani baadhi ya wanasiasa ambao wamedai wamekuwa wakimpigia simu mratibu wa bonde la Ufa George Natembeya wakimtishia dhidi ya kuwafurusha wakazi kwenye msitu huo.
They should leave Natembeya alone. Natembeya is doing his job in accordance to the appointment that I made. I am the one responsible. If anyone has any issue, any politician, any government official has any issue, they deal with me.
Tobiko amesisitiza kuwa ni sharti mazingira ya msitu huo ambao una vyanzo vingi vya maji yalindwe. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.